Kuna wenzetu wa GMC, nafikiri tunaishi nao hapa hapa, na wenyewe wameona nafasi ya kipekee hasa kuchangia kwenye shughuli zetu za maendeleo. Lakini nipende kusema hii iwe chachu kwetu sisi, kwa maana ukiangalia kwa haraka haraka mradi wetu unagharimu kama milioni 6,971,000, lakini wenzetu wameweza kutoa kwa asilimia kubwa. Nafikiri kile wanachokitoa wao, ningeomba watakitamka wao, nisiwasemee mimi, na nyinyi wananchi muwe washahidi, ila niombe iwe chachu. Tukiachia hapo hapo, kutokana na umuhimu wa jambo hili, tuna afisa elimu wa shule ya msingi, tuna afisa elimu wa wilaya, kwa maana aliona umuhimu wa jambo hili. Kwa hiyo niombe ndugu zanguni, haya tutaambiwa na sisi iwe chachu yetu ya kuona nini tutachokifanya, kuangalia mradi wetu tulionao, kwa maana tukichelewa, mradi wenyewe mkubwa ni wa vyoo. Tukifanya uzembe vyoo vikifungwa, ina maana shule inafanya nini? Inafungwa.
Kwa hiyo kwa kuthamini swala la elimu, niliposikia nilitoka kule baada ya mkutano nikaja hapa kwa ajili ya kuongea na mwalimu mkuu ili kuangalia kwanza vyoo vilivyokuwepo, mazingira yake yakoje. Niliviona nikasikitika, nikaona kwa kweli wazazi wote tungekuwa tunatembelea hivyo vyoo, kwa kweli tungekuwa na mwamuko wa kuvirekebisha. Songwe oye! Songwe oye! Kwa hiyo ikabidi tuhamasike kutoa mchango ili swali hili liweze kuendelea mbele. Mchango wa kwanza niliotoa, nilitoa mchango wa cement. Mfuko 30 ya cement ndio niliokuwa nimetoa mwanzo, nikatoa taarifa kwa mkuu wa shule pamoja na mwenyekiti kwamba nimenunua mifuko 30, ninaomba mkaichukua kwa ajili ya kutumia kwenye swala lile la choo.
Kina mama vigelegele mbona sivisikii?
Punga na mkono jamani.
Baada ya hapo tulihudhuria tena kwenye mkutano, nadhani umefanywa ni juzi tu hapa. Nadhani hata wiki mbili hazijapita. Nikasikia pale kwenye ule mkutano panasemwa choo hakichaendelea kwa sababu tofali zimetengenezwa zinahitaji 780,000, haichakamilika. Baada ya mkutano niliwafuata tena viongozi nikawajulisha kwamba ninahitaji ninunue hizo tofali ili choo kiendelee. Sisi kama kanisa tunaunga mkono jitihada za rais wetu Magufuli za elimu. Mheshimiwa amesema hapa, ninasemaga mara nyingi watu wakisema elimu bure, mimi nasema sio elimu bure. Maana iko kufadhiliwa na serikali. Kwa hiyo sio kwamba ni nani? Ni bure. Ni kweli kitu cha bure sio kitu kizuri, sio kitu kizuri, lakini mashirika, watu binafsi, makanisa, hasa sisi makanisa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupendelea sana. Hatulipe ushuru, kuna vitu vingi sana imetupendelea. Kwa hiyo hatuna budi ya kuunga mkono kwa kutoa fadhila, kwa kuunga mkono rais kwa kufanya vitu kama hivi, kwa sababu na sisi ametupendelea. Atulipe makodi, atulipe nini, kuna vitu vingi ametutolea. Kwa hiyo tunataka turudishe fadhila kwa njia hiyo. Na pia watu wengine wanasema mimi ndio wa CCM, mimi sina chama. Ila kilivyo ni hivi, rais wetu aliyopo mimi ninamweza nikamfananisha na Musa ambao yuko kutupeleka au yuko kuwapeleka Watanzania katika nchi ya asali. Lakini hili mvijue hivyo vinahitaji elimu kubwa sana, ili ujue uchumi ukitaka kuwepo panahitajika nini na nini. Lakini mimi ninawaambia rais wetu anatupeleka katika nchi ya asali. Lakini ili ufike katika nchi ya asali kidogo utaona kama umeburuzwa wakati haujafanya nini? Haujaburuzwa. Tunakuelekea kwenye nchi ya asali. Mpaka mimi saizi hapa ninataka mimi ninaishi hapa kwa permit za muda. Lakini saizi ninataka ndiwe Mtanzania kamili. Kwa hiyo ninatarajia na mimi nitaenda kumuomba rais kwamba mimi saizi nataka ndiwe mwanawe. Maana tunakoenda ninakufanya nini? Nimekuona, lakini watu wengine wanaweza wakawa hawachakuona. Maana maendeleo ni makubwa sana.
Mimi mara nyingi ninaenda Dar es Salaam, watu wa Songwe wanajua, mara nyingi wanasikia ndiko Dar es Salaam. Kila siku ukienda unakuta imebadilika. Kila siku ukienda unakuta imefanya nini? Imebadilika. Nchi inakuwa uchumi kama inakuwa inaendeshwa kama inavyoenda kwa saizi. Kwa hiyo tunakokwenda ndi kuzuri, lakini tunahitaji kumuunga sana mkono.
Kwanza kabisa nimshukuru askofu wa kanisa la JMCA ambaye ametusaidia mifuko 30 ya simenti na tofali 700. Kwa kweli ametusaidia sana. Na hapa tulipo pana jumla ya mifuko 61 ambayo na wadau wengine wameweza kutusaidia. Changamoto tulizokuwa tunakabiliana nazo ni ujenzi wa choo. Katika shule ya msingi Songwe tu tuna shida ya choo, vyoo viko, tuna matundu 12 tu, na shule hii ina wanafunzi 1,300 sasa.
Pengine wito wako kwa wadau wengine sasa?
Wito wangu kwa wadau wengine, tungeomba wajitokeze kuweza kutusaidia kama alivyojitokeza Baba Askofu kutusaidia hii mifuko kwa ajili ya ujenzi wa hicho choo.